Unazidi kutukusanya mbele zako ili tuendelee kujifunza. Ni neema kubwa kuendelea kujifunza siku zote mbele zako. Bado hatujakuwa wakamilifu. Tunatamani kufikia kimo na cheo cha utimilifu wa Kristo. Mpe basi kila mmoja wetu kwa hayo unayotufundisha leo tena, sio tu kuyaweka moyoni, lakini yazae matunda katika maisha yetu. Maisha yetu yaonekane dhahiri kuendana na neno lako. Kuambia wanafunzi wako, ninyi mmekuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tunatamani kuwa safi kwa neno hili tena leo. Safisha mioyo yetu kwa neno, ili tuzidi kung'aa kutoka utukufu mmoja hadi utukufu mwingine, na kuwa nuru ya ulimwengu kama itupasavyo kuwa, katika jina la Yesu. Amen. Leo tena tunaendelea na somo letu ambalo tumelianza Jumapili kadhaa zilizopita, lenye kichwa unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo. Unyenyekevu wa moyo. Leo tutakuwa katika kujifunza sehemu ya ngapi sasa? Ya sita, si ndio? Ndio, leo tutakuwa katika sehemu ya sita na ya saba ya somo letu. Sehemu ya sita na ya saba ya somo letu. Mwishoni mwa sehemu ya tano ya somo letu tulianza kuangalia jinsi ambavyo Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuwa pamoja nasi tangu somo hili lianze, hatuwezi kuanza huko mbali tulikotokea, lakini ni rahisi kufuatilia masomo yaliyotangulia kwa njia ya kaseti ili upate somo kamili. Lakini kifupi tu, Yesu Kristo anaeleza kwamba kama tunataka kupata raha nafsini mwetu, na raha anayoizungumzia ni ya mbinguni, mahali ambapo hakuna maombolezo, hakuna kuugua, hakuna vilio, ni mahali tu pa kupumzika, ni mahali pa raha. Neno paradiso katika lugha ya asili linamaanisha bustani nzuri sana yenye raha isiyo na kifani, yenye raha isiyoweza kufananishwa na raha yoyote tunayoweza kuifikiria. Hiyo ndio inaitwa paradiso. Tuonane paradiso inazungumzia tuonane mahali hapo katika bustani ambayo raha yake haifananishwi. Andiko ndio maana nasema na tujitahidi sana kuingia katika raha ile ambayo watakaoingia katika raha ile ni watakatifu peke yao. Sasa Yesu Kristo anasema ili tupate kuingia katika raha hiyo, hatuna budi kuwa wenye upole na wenye unyenyekevu wa moyo kama yeye alivyokuwa.
kama yeye alivyo. Anasema tujifunze kwake upole, tujifunze kwake unyenyekevu wa moyo. Tukijifunza kwake alafu tukahitimu tukawa kama yeye alivyo katika unyenyekevu wa moyo na upole, ndipo tunapoweza kupata raha hiyo au kuingia mbinguni. Na mstari huu ambao anazungumza hayo ambao tumekuwa tunautafakari wakati wote tangu tuanze somo letu ni Mathayo sura 11 mstari wa 29. Mathayo sura 11 mstari wa 29 tunasoma: Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu. Ndio maana tumechukua wiki kadhaa na tunaendelea kujifunza bado somo hili ili tujifunze kwa Yesu. Huyu ndio mwalimu wetu mkuu, ndio kiongozi wetu mkuu wa wokovu wetu. Hata kama tukijifunza kwa mchungaji, tunajifunza kwake kama yeye vile vile anavyojifunza kwa Kristo. Hatuwezi kujifunza kwa yeyote yule ambaye anatuletea vitu vigeni ambavyo haviko kwa Kristo. Yeye Kristo ndiyo njia yetu, yeye ndiyo kweli, anaitwa kweli. Pembeni mwa Kristo hakuna kweli yoyote. Na anasema tujifunze kwake. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tulijifunza tangu mapema kwamba neno upole linalotumika hapa sio alimaanishi ule upole kwamba huyu sio mkali, ni mpole sana. Sio maana neno linalotumika hapa. Lakini neno linalotumika hapa mpole linamaanisha laini, tenda, kitu ambacho ni rahisi kupindika, kupindwa kirahisi. Kwa mfano wa mpira wa raba ambao unaweza kuipinda ukaipeleka vyovyote vile, ukainyosha, tofauti na chuma ambacho hakiwezi kupindika namna hiyo kiwepesi. Kwa hiyo mpole ni yule ambaye anaweza kugeuzwa, anaweza kupindwa, anaweza kupelekwa kokote kule ambako Mungu anataka aende. Neno la Mungu linataka aende. Atakuwa rahisi kupindwa kwa neno. Alikuwa anakwenda huko, atageuzwa kirahisi kwa sababu ni laini, anaweza kugeuzwa. Lakini mtu mgumu kugeuzwa, sasa anafananishwa na mtu ambaye anakuwa kama chuma ambacho kinakuwa vigumu sana kukipinda unavyotaka. Yesu anasema ni mpole na tena ni mnyenyekevu wa moyo, na tukijifunza kwake tukawa kama alivyo, ndipo tunapoweza kupata raha nafsini mwetu. Sasa tumekuwa kwa wiki zote hizi tunaendelea kujifunza unyenyekevu wake, unyenyekevu wake wa moyo na upole wake. Sasa tunaendelea moja kwa moja pale tulipoishia. Kama tulivyogusia mwishoni mwa sehemu ya 5 ya somo letu, tuliangalia kwamba Yesu Kristo yeye ni Mungu.
Kila mmoja wetu hana budi kufahamu kwamba hiyo ni imani yetu sisi wa Kristo. Kila aitwaye Mkristo hana budi kujua Yesu Kristo ni Mungu. Na maandiko yamenena waziwazi juu ya Yesu Kristo kuwa ni Mungu. Yako maandiko kadhaa ambayo moja kwa moja utaona inataja Yesu Kristo kuwa ni Mungu. Tito sura ya 2 mstari wa 13. Yesu Kristo kuwa anatajwa kuwa ni Mungu. Tito sura ya 2 mstari wa 13 tunasoma, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. Maneno yanayofuata ni nini? Soma kwa bidii. Anayeitwa hivyo ni nani? Anayeitwa hivyo ni nani? Si ndio Mwokozi wetu? Sasa anatajwa sio tu ni Mungu, lakini anaitwa Mungu mkuu. Ndio. Tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Huyo ni Yesu. Anaitwa hapa Mungu mkuu. Anaitwa hapa Mungu mkuu. Na bado yako maandiko mengi tu ambayo yanaeleza waziwazi jinsi alivyo Mungu. Andiko jingine ni waraka wa kwanza Yohana sura ya 5. Waraka wa kwanza Yohana sura ile ya 5 mstari wa 20. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Hapa na hapa tunasoma. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani ndani ya mwana wake nani? Sema kama mtakatifu wa Mungu. Ndani yake nani? Soma kama maandiko yasemavyo. Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yani tena anataja hapo nani? Yesu Kristo, si ndio? Maneno yanayofuata anasemaje? Huyu ndiye Mungu wa kweli. Nani? Nani huyo Mungu wa kweli? Ndiyo. Hii ni imani ya msingi sana kwa Mkristo kujua Yesu Kristo ni Mungu. Mungu mkuu, na sasa hapa Mungu wa kweli. Warumi sura 9 tena. Warumi sura 9 sasa mstari wa 5. Warumi sura 9 mstari wa 5. Warumi 9 mstari wa 5. Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Ndiye aliye juu ya mambo Yote. Anayetajwa hapo yuko juu ya mambo yote ni nani? Ndiyo, anatajwa hapo Kristo, ndiyo. Ndiye aliye juu ya mambo yote. Maneno yanayofuata ni maneno gani? Ndiyo. Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina. Ndiyo. Kristo, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Kwa hiyo Baba ni Mungu, Mwana yani Kristo ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Lakini hatuna miungu watatu, tuna Mungu mmoja. Tangu mwanzo, wakati wa uumbaji, utaona kuna Mungu anatajwa katika wingi. Hasemi na nifanye mtu kwa mfano wangu na sura yangu. Neno Mungu katika Mwanzo sura ya kwanza linatumika neno la Kiebrania Elohim, na neno Elohim linazungumzia ndani yake wingi. Utaona katika Mwanzo sasa ndio maandiko yanayoonyesha waziwazi juu ya utatu katika imani yetu. Mwanzo sura ile ya kwanza, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasema na tufanye. Angalia neno hilo, sio na nifanye. Unaona hapo? Unapaona vizuri hapo? Mungu akasema, maana yake ni Mungu mmoja. Lakini anasemaje? Na tufanye mtu kwa mfano wetu, sio kwa mfano wangu, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, sio sura yangu. Unaona? Mungu akasema na tufanye tu, wote tunajua inazungumzia wingi, yani zaidi ya mmoja, si ndio? Na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ndio. Mwanzo tena sura ya 11. Mwanzo sura ya 11. Mwanzo sura ile ya 11. Mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Mwanzo 11 mstari wa 6 mpaka mstari wa 7. Bwana akasema, tazama. Bwana akasema, tazama. Bwana akasema, ni Bwana mmoja. Akasema, tazama, watu hao ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndio wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya na nini? Na nini? Inasema na nishuke huko. Inasemaje? Tushuke. Anayesema hivyo ni Bwana, si ndio? Alafu anasema na tushuke huko. Maneno yanayofuata nasema kwa bidii, ndio, ndio, tuwachafulie, sio ni wachafulie. Vile vile kwa mfano wetu, kwa sura yetu.
Inakuja hapo na tuwachafulie tu. Kwa hiyo Mungu ni mmoja, lakini katika nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, bado ni Mungu mmoja. Sasa nakuwaje watatu wawe mmoja? Sio kwa hesabu ulizosoma shule ya msingi. Hizi ni hesabu za kimungu ambazo huwezi kuzifahamu kwa elimu uliyoipata shule ya msingi, uliyopata chuo kikuu ni takataka. Hizi ni hesabu nyingine. Mwanamke, mwanaume wanatajwa hapa wakati wa kuoana. Kila mmoja wao atamwacha baba yake na mama yake, halafu wataambatana na kuwa pamoja. Na maandiko yanasema watakuwa si wawili tena, bali ni mmoja. Lakini kwa macho yako yule mwanaume, yule mwanamke, lakini hesabu za Mungu anasema hao si wawili tena, bali ni mmoja. Namna gani sasa? Moja jumlisha moja ni mbili kwa hesabu za kwako ulizosoma, lakini sio kwa hesabu za Mungu. Hawa si wawili tena, bali mmoja. Ni hesabu hizo hizo kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja. Na vitu vya mbinguni, akili tuliyopewa ni ndogo sana, yaani ni katone ka akili ulikopewa. Inaweza kufananishwa na mtoto mchanga. Akili yake ni tofauti na akili ya mtu mzima. Uwezo wake wa kuelewa mambo ni mdogo sana, ingawa naye tunamwita mtu, lakini anapokuwa mtoto mchanga miaka 2, ana vitu ambavyo hata ukijaribu kumweleza hawezi kufanya nini? Kuelewa. Mama yake amemleta mtoto huyu sasa na miaka labda 3, alafu kuna mdogo wake sasa amezaliwa mdogo wake kichanga sasa. Anamwona mama amemleta mtoto. Mama, kitoto kizuri hiki kizungu umekinunua duka gani? Yeye anachojua akitaka mandazi yanaenda kununuliwa mahali fulani. Kwa nafikiri na huyu ameenda kununuliwa mahali fulani. Sasa wewe mama ukianza kueleza ulimpataje huyu mtoto, umwelezee yule wa miaka 3, hiyo lugha ataielewa? Ataielewa. Na vivyo hivyo akili zetu zikilinganishwa na akili za Mungu. Kuna mambo ambayo hatuwezi kuelewa sasa kwa undani wake wote. Maandiko yanasema kwa sasa tunafahamu kwa sehemu, lakini siku ile tukiwa juu tutayajua yote. Hatuna haja kuumiza vichwa vyetu vyenye akili na ubongo mdogo hivyo sawa sawa na mtoto mchanga. Mama anasema mtoto yeye amempata wapi? Mungu amenipa. Mtoto sema tu haya mama. Umempata duka gani? Kuna duka linalonunua linalouza watoto? Hakuna. Sasa ni wapi? Mungu amenipa. Mtoto, endelea na shughuli zako, chezea madoli. Na sisi ndivyo tulivyo, tuchezee madoli. Lugha hii undani wake hata Mungu angetuambia, ubongo wetu hauwezi kubeba hiyo, hatuwezi kuelewa. Ndio maana maandiko yanasema kwa sasa tunafahamu kwa sehemu, lakini mara tukapotoka katika ulimwengu huu sasa ndio maana akili zetu zinaishia kwenye mwili linalozikwa, lakini tutauvaa mwili mpya, mwili huo ambao sio wa damu na nyama, ambao ufahamu wake utakuwa sio kama ufahamu tulionao.
Huko hakuna mtu atakayekueleza sasa. Yote ambayo ni mafumbo bado utayaelewa wakati huo. Na maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 mstari wa 9 alafu mstari ule wa 12. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 9 alafu mstari wa 12. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu. Mstari wa 12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya nini? Ya fumbo. Wakati wa sasa tunaona kwa kioo. Kuona kwa kioo maana yake nini? Kwa jinsi ya fumbo. Ukichukua kioo mbele yako, utaona sura yako inaonekana kwenye kioo. Alafu jaribu kuchukua kidole chako umguse huyo aliyoko kwenye kioo. Unakuta badala ya kumgusa yule mtu unagusa kioo. Yule mtu hata hujamshika. Unajaribu uso wa kwako kuupeleka pembeni na wa kwake unaenda pembeni. Unajaribu kucheka na huyo aliye ndani anacheka. Lakini hapo hawako wawili, bali ni mmoja tu. Lakini kuna mwingine yuko ndani ya kioo. Ameingiaje humo? Ni kwa jinsi ya fumbo. Utaweza kuelewa kwa undani sana jinsi mwanga uliofanya kazi mpaka hivyo, mpaka hicho kioo kikaweza kuleta hiyo sura humo ndani. Ni hadithi nyingi. Kwa jinsi ya fumbo tunafahamu, maana yake tunafahamu kwa sehemu. Sasa anasema hivi, maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Huyu ambaye yuko kwenye kioo huwezi kumshika kama tulivyosema. Ukijaribu kushika hivi unashika kioo, yule aliyeko ndani umshiki. Ni kwa namna hiyo tunamwona Mungu leo na kumfahamu kwa sehemu, lakini siku ile inakuja ambapo anasema wakati ule tutaona uso kwa uso. Maana yake tutamuona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana, kama mimi nami ninavyojuliwa sana. Kwa sasa tunafahamu kwa sehemu, lakini wakati ule tutajua yote. Kwa hiyo kama Wakristo hatupaswi kupoteza muda wetu kubishana katika mambo ambayo undani wake bado uko kama kwa fumbo. Maandiko yanasema yale tuliyofunuliwa ni yetu sisi, lakini yale ambayo hajafunuliwa hatuna haja kuumiza vichwa kwa ajili ya hayo. Hajawekwa wazi kwetu kwa sababu ya ubongo wetu mdogo tuliopewa wa sasa, ambao unatupa tu kufahamu kwa sehemu. Kumbukumbu la Torati sura 29 mstari wa 29. Kumbukumbu 29 sasa mstari wa 29 tunasoma, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Mungu alichokifanya, ametufunulia tu yale mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuyafahamu ili tuyaishi.
ili hatimaye twende mbinguni, mahali ambapo yale tunayafahamu kwa sehemu tutayajua yote. Maandiko yanasema ile miili ya mbinguni sio miili kama hii tulionayo ya damu na nyama. Miili ya mbinguni ambayo mtu anakuwa nayo baada ya kufa, utukufu wake au uzuri wake ni tofauti kabisa. Ule mwili wa mbinguni hauna nyama wala hauna damu. Sasa akili zetu zinaweza kuelewa mwili ambao hauna nyama wala hauna damu? Huwezi kuelewa, kwa sababu vitu vya mbinguni na hapa ni tofauti kabisa. Ukisoma Ufunuo Yohana sura ile ya 21, inazungumzia juu ya mbinguni, barabara za mbinguni zilivyo, dhahabu ya mbinguni inatajwa ni mfano wa kioo safi. Hakuna dhahabu ya mfano wa kioo safi hapa duniani, ni dhahabu ya namna nyingine tu hii. Kwa hiyo vitu vilivyoko huko ni vingine kabisa na hapa ni vingine kabisa. Ni maandiko yanasema ni nchi iliyo bora, haiwezi kufananishwa. Kuna mti mmoja tunazaa matunda ya aina 12 tofauti katika mti mmoja, tofauti na miti tuliyoizoea. Kila kitu ni tofauti. Kwa hiyo akili yetu haiwezi kuyaelewa haya sasa. Kwa sasa tunafahamu kwa sehemu, lakini maandiko yamesema hivyo na ndivyo yalivyo. Yesu ni Mungu mkuu, Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele, Mungu wa kweli. Sasa alitoka mbinguni huko ambako alikuwa Mungu kwenye kiti cha enzi, lakini hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Akatoka kule juu katika nafasi ya Mungu kwa ajili ya upendo wake, akaja ili achukue sura ya mwanadamu kwa lengo kwamba sisi wote tumefanya dhambi na tumestahili kufa, tumestahili mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini akaona aje afe kwa niaba yetu. Lakini katika kufa kwake na aifie dhambi, alafu katika roho awe amekufa pamoja na sisi, alafu akifufuka afufuke pamoja na sisi, na hukumu ile iwe imeondolewa kwetu, hukumu ya mauti ya milele. Akaja kama Adamu wa pili au Adamu wa mwisho. Adamu wa kwanza ndiye alituponza, alifanya dhambi na sisi sote tunazaliwa tukiwa wenye dhambi kama Adamu wa kwanza. Lakini sasa Adamu wa kwanza ametuingiza katika laana, ametuingiza katika mauti, ametuingiza katika kutenganishwa na Mungu tangu katika matumbo ya mama zetu. Sasa akaja kama Adamu wa pili ambaye atatuletea ukombozi, ili badala ya sisi kupata hukumu hiyo aichukue kwa niaba yetu na kwa ajili yetu. Akaja sasa na kufa, akaitoa sura ya mwanadamu. Kwa hiyo mtu anaposema Mungu anakufa msalabani, hajui ni wapi pa Mungu na ni wapi pa mwanadamu. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini alipokuja alitwaa mfano wa mwanadamu, akawa ni mwanadamu kabisa. Kwa hiyo tunaposoma lazima tujue hapa alipokuwa analia, hakuwa analia kama Mungu. Mungu halii, alilia kama mwanadamu. Alipolala usingizi kwenye mtumbwi, kwenye boti, hakulala usingizi kama mwanadamu, kama Mungu. Mungu halali usingizi, alilala usingizi kama mwanadamu. Lazima tujue na kupambanua kwamba hapa yukoje, hapa kama Mungu, kama mwanadamu. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana nacho. Akawa tayari kuja kuvaa mwili huu wa damu na nyama. Mwili huu ni mbaya mbaya sana ukilinganishwa na mwili ule wa utukufu, mwili unaochoka, mwili unaougua. Akaja kuvaa huu, maana yake akatelemka, akaja kuchukua nafasi ya chini kuliko zote. Ndio unyenyekevu wa moyo ulioko ndani yake ambao tumekuwa tunaujifunza kwake. Wafilipi, sasa turudi tena pale ambalo hili nalo limekuwa neno la msingi katika mafundisho yetu. Wafilipi 2:5-10. Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Na mistari inayofuata, kwa sababu hiyo Mungu alimwadhimisha, akampa jina kuu kuliko majina yote, akampa mamlaka kubwa, akampa utukufu usiokuwa kawaida. Kama ambavyo tumejifunza, unyenyekevu ndio siri ya kutukuzwa. Kwa hiyo tumekuwa tukitafakari sasa tangu mwishoni mwa somo mwishoni mwa sehemu ya somo letu Jumapili iliyopita, jinsi ambavyo Yesu hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, akawa tayari kushuka na kuchukua nafasi ya chini. Kwa hiyo tumekuwa tunajifunza juu ya kushuka na kuchukua nafasi ya chini, ambayo utayari wa kushuka unapatikana kwa kuwa na unyenyekevu wa moyo. Sio kitu ambacho unaweza ukakifanya tu kiakili kwa jitihada. Ukifanya itakuwa moyoni unalalamika, utaona moyoni ni utumwa, utaona moyoni ni kitu kisichopendeza, hutakifurahia. Kwa nje unaweza kuonekana unafanya yanaonekana ya unyenyekevu, yanaonekana ya kushuka, lakini huko moyoni unapiga tu makelele na kulalamika, kwa nini wananifanya hivi, kwa wananionaje? Na hata kwa watu wengine unaweza kuenda kupiga makelele huko yaliyojaa manunguniko, kwa sababu hujabadilishwa kutoka ndani. Ndio maana unaitwa unyenyekevu wa moyo. Ni kitu kinachoanzia ndani, ni kitu kinachoumbwa na Mungu mwenyewe ndani yetu. Tunapojifunza haya, kazi yetu ni kuona tu upungufu tulionao, ni kujipima kwa namna ya tunavyoweza kujiangalia kwenye kioo. Neno la Mungu linakuwa kama kioo kwetu. Tunajiangalia kwenye kioo, tunaona nywele hatujachana, macho yana tongotongo, kuna uchafu wa ule usoni, halafu ndio tunajisafisha, tunachana nywele na kadhalika. Na ndivyo ilivyo. Lengo la kujifunza somo hili sio uanze kuyatendea kazi haya kwa nguvu zako, huwezi kabisa. Kinyume chake, unaweza kufanya hivyo kwa ukaonekana tu kama mwigizaji. Unaweza kufanya hivyo kwa siku moja, mbili, tatu, ukarudia yale yale, na hata ukafanya, lakini moyoni mwako huna raha, hakitoki ndani yako. Ndani yako kuna malalamiko tu na manunguniko. Kwa hiyo tunajifunza ili tuone utupu wetu. Tukishaona utupu wetu, tumwambie Mungu atubadilishe, aweke ndani mwetu unyenyekevu wa moyo ambao ndio utatufanya tuwe hivi. Sasa tuliangalia kwamba moja kati ya sifa zake Yesu au tabia zake, alishuka kiasi kwamba alikuwa tayari kuomba msamaha. Tukaona wanafunzi wake, mmoja wa wanafunzi wake alimkata sikio mtumwa wa kuhani mkuu. Wale wanafunzi hawakuwa tayari kuomba msamaha kwa hilo, lakini Kristo ambaye yeye hata hakufanya hilo akawa tayari kuambia muwe radhi kwa hili, maana yake mnisamehe kwa hili. Kristo ambaye ni Mungu anashuka hata kufikia mahali kumwomba msamaha mwanadamu, akitufundisha jinsi ambavyo tukiwa wakamilifu kama Kristo alivyo mkamilifu, ndani yetu kutakuwa na utayari wa kuomba msamaha. Mtu wa asili ndani yetu ambaye anaitwa vile vile mtu wa Adamu hayuko tayari kuomba msamaha. Kiburi hakikubali kuomba msamaha. Moja kati ya sifa kubwa za kiburi ni mtu kuwa hana utayari wa kuomba msamaha, hana utayari wa kushuka na kuomba msamaha. Hicho ni kiburi, ni asili ya dhambi ambayo iko ndani ya kila mtu. Kuomba msamaha unaona ni kama kudhalilika. Nitaonekanaje? Nitaonekana mimi duni, nitaonekana mimi sina kitu, nitaonekana mimi mdogo. Ndani ya kila mmoja wetu, kwa asili ya mtu anataka aonekane mkubwa zaidi ya wote, hayuko tayari kushuka. Hiyo ni asili ya Kaini ambaye alichukua sura na mfano wa Adamu badala ya kuwa na sura na mfano wa Mungu mtakatifu. Kaini alipomwinukia nduguye Habili akamuua, alijibu majibu kwa Mungu kwa kiburi. Hakuwa tayari kuomba msamaha. Anauliza na Mungu, yuko wapi ndugu yako Habili? Mungu anajua umemuoa. Mungu alijua Kaini amemuoa nduguye Habili. Sasa anamuuliza, yuko wapi ndugu yako? Majibu aliyoyajibu, unaweza kuona kiburi kilichokuwa ndani ya Kaini. Ni Mwanzo sura ya 4 sasa mstari wa 8 mpaka mstari wa 11. Mwanzo 4:8 mpaka 11. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani, twende uwandani, twende nyikani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Baada ya kumuua, Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Badala ya kuomba msamaha anajibuje? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Yaani unaniulizaje mimi Mungu mambo haya? Mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Kama Habili hayuko, kamtafute mwenyewe. Ndio maana yake, kamtafute mwenyewe. Lakini unaniuliza mimi, ananihusu nini mimi? Mungu anaendelea kusema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Maana yake anamwambia moja kwa moja, wewe ndio umeua, na damu ya Habili ndugu yako inanililia mimi. Habili amekodoa macho tu namna hii, hakuna dalili yoyote ya kuomba msamaha. Amekaza tu ndita mbele za Mungu.
Mkuu namna hiyo, aliyeumba mbingu na nchi, anayejua yote, mwenye uwezo wote, anashindwa kushuka kwake. Kama hawezi kushuka kwa Mungu, ataweza kushuka kwa nani? Hakuna msamaha wote. Angeomba msamaha hapa, historia ingebadilika. Maana Mungu si mwepesi wa hasira, ni mwepesi wa kusamehe. Ashike hasira yake milele. Lakini baadaye ya kuomba msamaha ameshikilia pale. Matokeo yake laana ikaja. Basi sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Na mstari wa 12, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Mpaka adhabu inakuja kwake, mpaka mabaya yanakuja kwake, haombi msamaha. Mungu anasubiri tuombe msamaha, kiongozi anasubiri tuombe msamaha, lakini mtu amegangamala katika la kwake hilo, amelishikilia, hataki kutoka. Hiyo ni roho ya Kaini, ni asili ya Kaini, ni asili ya mtu wa asili ya damu ambaye aliumbwa kwa mfano na sura ya Adamu mwenye dhambi. Na tunazaliwa tukiwa na sura hii ya Kaini katika matumbo ya mama zetu. Zaburi ya 51:5, tangu tumboni mwa mama zetu tumechukuliwa mimba tukiwa hatiani. Hatia ndio hii kwamba ndani mwetu kunakuwa hatuna utayari wa kuomba msamaha. Na mtu wa asili yuko hivyo, mtu ambaye hajabadilishwa, hajawekewa ndani yake unyenyekevu wa moyo, ndani yake hajafanywa mtakatifu, moyo wake unakuwa mzito, unakuwa mgumu sana kuomba msamaha. Lakini Kristo anatufundisha hata pale ambapo yeye hakuwa amekosa, alikuwa tayari kuomba msamaha kwa wale watu kwa niaba ya wanafunzi wake waliokosa. Na tukajifunza kwamba amani katika nyumba zetu inakosekana kwa sababu watu wengi wanaoitwa Wakristo hawana moyo huu, hawana unyenyekevu wa moyo ambao ndio wanaomfanya mtu kuwa tayari kushuka na kuomba msamaha. Mwanamke anagangamala tu, tulijifunza hataki kushuka kutoka kwenye mkuyu. Yesu hawezi kukaa katika nyumba zetu mpaka tushuke kutoka katika mikuyu tuliyoipanda, ambayo ni mikuyu, ni milima, ni miti mikubwa mipana, inasimama kwa niaba ya kiburi. Kiburi ni kujiona mkubwa, mimi ndio mwenyewe kama mkuyu. Hatuna budi kushuka katika mikuyu na ukubwa huo na kuwa tayari kushuka, ndipo tutakapoweza kumwona Yesu wa amani akitawala katika nyumba zetu. Sauti ya Yesu, amani na iwe kwenu, itakuja kwetu tukiwa tayari kushuka na kuomba msamaha. Watoto hawako tayari kuomba msamaha. Mama, hata kama sijakosa, nitamwomba msamaha mume kwa niaba ya watoto, wala sio tuki na wakati wa kuomba msamaha hatutakuwa kama tunatimiza mradi. Kuna mwingine unamsikia kama anaomba msamaha, lakini sio msamaha. Msamaha wa kweli hakuna ndani yake kujihesabia haki yoyote. Ndio kuomba msamaha kwa kweli. Lakini mtu mwingine, yani unanijibu hivi, yani badala ya kuomba msamaha unanijibu namna hii, yani huu ndio wokovu kweli? Huu ndio Ukristo kweli? Aya basi basi naomba msamaha, yaishe basi. Haya, si unataka niombe msamaha? Haya, nimeomba. Huo sio kuomba msamaha. Kuomba msamaha sio hivyo. Kuomba msamaha ni kushuka chini kabisa kama mkosaji. Yesu alisema muwe radhi kwa hili, Hakuanza kusema oh, sio mimi niliyefanya, sunaona aliyemkata ni huyu, lakini sasa kwa sababu tu ili amani ije, basi haya yaishe, basi naomba msamaha. Hakuna maelezo. Ninaomba msamaha. Hakuna kupindapinda. Angalia jinsi watu walivyokuwa naomba msamaha katika maandiko, msamaha uliomgusa Mungu. Angalie Daudi. Angalie Daudi alivyoomba msamaha. Tukiwa tunaweka ndani yetu visingizio fulani fulani, hatuwezi kwa namna yote ile kupata amani na baraka zilizokusudiwa. Kinyume chake laana itakuja kwetu. Msikilize anavyoomba msamaha, anavyokiri kukosa. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Mambo Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 7 mpaka mstari wa 8. Neno hilo likawa baya machoni pa Mungu, kwa hiyo akawapiga Israeli. Naye Daudi akamwambia Mungu, nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, nimekosa sana. Huko ndio kuomba radhi, ndio kuomba msamaha. Nimekosa sana kwa kuwa nimelifanya jambo hili, lakini sasa uondolee mbali na kusihi uovu wa mtumwa wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Baada ya hapo, ukiona mistari inayofuata, Israeli wakaanza kupigwa kwa tauni mpaka wakafikia mahali kufa watu 70,000. Daudi akaendelea kuanguka kwa Mungu. Mstari wa 17 sasa. Mstari wa 17. Daudi akamwambia Mungu, je, si mimi niliamuru watu wahesabiwe? Naam, mimi ndimi niliyokosa na kufanya yaliyo maovu sana. Lakini kondoo hawa wamefanya nini? Mkono wako na kusihi, Bwana Mungu wangu, na uwe juu yangu na juu ya nyumba ya babangu, wala si juu ya watu wako, hata wao wapigwe. Msamaha wa kweli, mtu anakiri kosa bila kujihesabia haki yote, anajionyesha waziwazi kama mkosaji. Maandiko yanasema katika Waebrania 12 mstari wa 14, ni wajibu wetu kutafuta kuwa na amani na watu wote. Nyumba zetu hazina budi kuwa na amani. Tunapofanya kazi na wakuu wetu wa kazi, hatuna budi kutafuta amani nao. Amani haina budi kutawala katika maisha yetu wa Kristo. Na kazi ya shetani ni kuleta chokochoko za kutugawanya, kumgawanya mke na mume, kumgawanya mtoto na mzazi, kuligawanya kanisa kati ya mshirika na kiongozi, kati ya mshirika na mchungaji. Lengo lake kuona kondoo anatawanyika. Na hakuna dawa ya kumfukuza shetani katika maisha yetu kama kuomba msamaha. Pale anapokuwepo mtu wa kushuka na kuchukua nafasi ya chini kama Yesu, amani inatawala. Utaona sio tu amani inatawala, lakini badala ya laana iliyokuja kwa Kaini, baraka zinaambatana nasi. Tunafukuza baraka kwa kukosa utayari wa kushuka. Tukajifunza sasa kwamba pale ambapo unaona hali inazidi kupanda, kila mmoja anakuja juu, kila mmoja anakuja juu, unaona kabisa vinazidi kuchochewa hivyo, ili tufikie mahali kupigana. Hapa anatafuta mtu wa kwanza kushuka. Wewe ni mume ndani ya nyumba, mkeo amegangamala, usione kule kuwa mume kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Toka katika nafasi ya kuwa mume, shuka hata uonekane kama mtoto, lakini ifanye amani ya Mungu itawale. Yesu akuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, sembuse kuwa sawa na mume, sawa sawa kuwa mume.
Hicho ni kitu kidogo zaidi. Hatuna budi kuwa mbali na kushikamana nacho. Huyu mke ndio mgogoro. Tatizo kubwa liko hapa. Huyu mke huyu, yani ndiyo chanzo cha kuvurugika kwa ndoa yetu. Yani haambiliki, hasikilizi, hayuko tayari kushuka. Wewe je, uko tayari kushuka? Kama hashuki yeye, shuka wewe. Ndiyo maana yake. Kama hashuki yeye, shuka wewe. Yesu alikuwa anakosa. Sasa mimi nishuke, kwani mimi nakosa? Sasa mimi nichukue na huyu ndio mwenye matatizo. Ndio, ana matatizo yeye. Lakini wewe ndio shuka ili uiponye ndoa. Utasema tu amen. Lakini kama ile roho ya Kaini iko ndani yako, unaona ndio hata hiyo amen haitamkiki. Yaani moyoni unasema, mchungaji, kama ungejua ndoa yetu ilivyo, usingeniambia hivi. Mimi kinachonifanya nifurahie somo hili ni kwamba mke wangu sasa anachongwa. Sasa mbona unayapindisha tena? Maana hapo unanipalia makaa, sasa nikirudi itakuwa matatizo. Ndio nakusoma moyo wako, si ndivyo ulivyo? Maana amen. Anakwamba mchungaji, sasa mbona unapeleka pabaya? Mbona unanichongea? Na kinachokufanya uwe hivyo, huwezi kuyatendea kazi haya kwa sababu ya asili iliyoko ndani yako. Maandiko nasema, je, chui aweze kubadilisha rangi ya madoadoa yake? Je, mkushi, mtu mweusi, aweze kubadilisha ngozi yake kweli akawa mweupe? Hata ukiona wanajichubua hawa, bado utaona ukiangalia mahali ambapo vidole vinakunjika hapa, alama za weusi hazitoki. Kwenye magoti alama za weusi hazitoki, hata ungejichubua namna gani. Anasema kama chui anaweza kubadilisha ngozi yake akawa sasa na ngozi ya pundamilia, ndivyo wanadamu mnavyoweza kutenda mema ninyi mliozoezwa kutenda mabaya toka asili ya kwenu. Ngozi yenye madoadoa ndiyo asili ya ngozi ya chui. Na vivyo hivyo kutoka kuomba msamaha ndio asili yetu kwa kuzaliwa. Ni mpaka ibadilishwe. Huwezi kujibadilisha kwa namna ile ile chui asivyoweza kubadilisha ngozi yake akawa na ngozi ya pundamilia, na wewe huwezi kujibadilisha. Ndani mwako kuna kitu kinakwambia kugangamala kabisa. Ya, mimi bwana kwa hilo hapana. Yaani kama ni kuomba msamaha hapo bwana, haiwezekani bwana. Huyu mtu mbaya sana, amenifanyia hivi na hivi. Sasa mimi nishuke kweli wakati huyu atajiona yeye zaidi, atajiona sana, atatamba sana, mwache atambe. Unafikiri Yesu aliposema mniwe radhi kwa hili, si walienda kutamba? Kama ni kutamba, yani Yesu mwenyewe Bwana ametuomba radhi Bwana. Yesu mwenyewe Yesu mwenyewe ameniomba radhi. Unafikiri Yesu alipozungumza hakujua? Kama ni kutamba, wache watambe. Lakini huwezi kuwa hivi mpaka ubadilishwe ndani yako. Tukibadilishwa, ndugu zangu, shetani atakuwa hana nafasi katika nyumba zetu. Sasa hivi kuna watu wengine wapendwa, hawawezi kukaa dada na dada mwenzake. Wakikaa siku mbili tatu tayari wametimuana. Tena kwa vitu vidogo vidogo tu. Inaanza tu kama mchezo. Mpendwa, yaani umesahau jinsi nilivyokukaribisha. Si wewe nilivyokukuta siku ile ukumbi na matatu unalia kwamba umetumuliwa kule huna mahali pa kuishi. Ndio nikakukaribisha huko hapa. Sasa angalia kweli unashindwa hata kufagia hapa. Mimi wiki nzima nafagia. Huwezi, mwanamke huwezi kufagia hata siku moja kweli. Hata kufagia hata siku moja huwezi. Yaani mimi nani mkubwa? Mimi wewe. Sasa hata kufagia huwezi. Mwanamke unaweza kuwa mchafu kiasi hiki. Yaani mimi mchafu mimi, mimi mchafu mimi. Unaniita mchafu mimi? Kweli, kweli. Sasa usiona mwenyewe hufagii. Pamoja na kutoka kufagia, kweli unaweza kuniita mchafu kweli? Yanaanzia hapo.
Lakini mpaka mwisho wake wanakunjana, mpaka blouse zimechanika, visikizo vimetupwa huko. Yaani nani nimekukaribisha hapa alafu ndio unaleta maneno nisikuone kabisa, mwisho.